Maneno yalikuwa mengi sana katika party ya Amber Lulu jana, ambapo tunaona aliweza kualika mashoga zake, lakini kubwa kuliko ni kwamba kuna skendo ambayo inahusiana na ujauzito wa Amber Lulu, wengi wakimuhusisha na mtu fulani hivi, lakini kabla sijamtaja, hakikisha una subscribe katika channel hii ya Mtoto Media. Ni kwamba Amber Lulu baada ya jana kwenye party yake kumalizika, maneno yalikuwa mengi sana, na kuna moja ya interview aliweza kufanyiwa na akaulizwa kuhusiana na ujauzito wake, lakini mtangazaji alisema kwamba inasemekana kwamba yeye na P-Funk ni kwamba walikuwa na uhusiano, kwa hiyo huo ujauzito unawezekana ukawa ni wa P-Funk Majani ambaye ni baba wa Paula ambaye alikuwa na uhusiano zamani na Kajala. Sasa Kajala nani huyu mwanadada Amber Lulu akakataa kata kata na kusema kwamba yeye na Majani wapi na wapi, hakuna kitu kama hicho jamani, msiseme kitu kama hicho, ni kitu cha uongo. Anaona kama alikana kwamba yeye hamfahamu kabisa P-Funk na kuhusiana na ujauzito wake hahusiki kabisa. Lakini inaonekana kabisa kwamba kuna vitu ambavyo viliweza kuongelewa na watu wengi sana, yani mitandao ikawa imelipuka kuhusiana na issue yake, ujauzito wake, watu wakisema kwamba ni wa P-Funk Majani. Sasa wengi wanasema ni ujauzito wa baba Kajala au no, wa baba Paula au sio? Sasa Amber Lulu ameweza kuposti na kusema kwamba pia naombeni ifahamike kwamba Majani sio baba wa mtoto wangu, ni mtu nayeheshimiana naye sana, pia ni mtu ambaye nafanya naye kazi pia. Hii inaleta shida upande wangu na kwake. Pia ana mke wake na watoto pia. Mimi na baba wa mwanangu, naomba ifahamike. Akisema kwamba yeye pia ana baba wa mwanae, au sio? Ifahamike hivyo, hahusiki chochote katika hili, maana mambo yamekuwa mengi sana. Soon mtamjua muhusika. Kwa hiyo anasema kwamba P-Funk na yeye wanaheshimiana sana, au sio? Hahusiki kabisa, na ikumbukwe kwamba inaleta shida upande wa Amber Lulu pamoja na upande wa P-Funk, na kusema kwamba hicho kitu sio cha kweli kabisa, na kusema kwamba hahusiki chochote. Manake inaonekana kabisa kwamba yani kama anajaribu kuweka vitu sawa kwamba yeye huyu P-Funk hahusiki kabisa, maana wanasema mama anajua baba halisi wa mtoto. Sasa baada ya kuposti hivyo Amber Lulu, wadaku kama ilivyo kawaida, Jema Udaku akasema kwamba Amber anasema P-Funk sio baba kijacho wake, au sio? Na akakazia hapo na kucheka. Sasa watu wamekuja kuja kucomment hapa, akasema mbona hii posti ni kama mtu kasimamiwa kuandika na kuposti. Yani inasemekana kwamba hii posti hii amesimamiwa mtu, yani Amber Lulu inaonekana kama katishwa fulani hivi na kuandika posti hii. Huyu mwingine akasema kwamba na kweli hii katisho jamani, wanamtisha nini, wamwache mdada wa watu. Mwingine sema na vibao kapigwa. Mwingine akasema kwamba baada ya kutishiwa kaandika. Mwingine anasema baba anamjua yeye, si watizamaji tu. Mwingine anasema Amber hawezi pangilia maneno hivi, angekuwa kashaandika vitu vingine na majani ya chai. Haya, mama yake mdogo na Paula. Amesema huyo Majani ndio anamuogopa mkewe kiasi hicho, wamemtisha dada wa watu. Mwingine anasema Amber kaandika hii SMS akiwa chini ya ulinzi wa Majani bila shaka, au sio? Mwingine sema muongo huyo tutajua tu baadaye, tusubirieni jina la mtoto au itafahamika tu. Mwingine akacomment na kusema kwamba kama akashikiwa mtoto aandike, waambie itunzeni hii, tutamkumbusha tu. Mwingine anasema mwambie morning afanye haraka atujulishe cause mambo ni mengi. Haya. Mwingine anasema hata auntie alisema hivi ko haitushtui, Majani ndo baba wa mtoto. Mwingine akasema kwamba hapo ukute Majani kavuta vitu vyake akaenda kwa Amber huku amemshikia mguu wa kuku, andike hivyo bila kupenda dada wa watu, kaogopa kufa, ila sisi wanazengo tunajua mimba ni ya Majani. Watu wanazidi kukazia hapo hapo, watu hawataki kuachia hata nukta, na usio. Comment ya mwisho ambayo ningependa kuweza kuisoma hapa, anasema atajua mwenyewe kwanza ashukuru hata kupata huo ujauzito, sijui ni mwanaume gani aliyemwonea huruma kiasi hicho. Kwa hiyo nisio na maneno mengi sana, weka wasekeseke hili, na wengi unajua kabisa kwamba wanazungumzia kwamba huu ujauzito utakuwa ni wa Majani, lakini wengi hawana uhakika, lakini mama mwenyewe amesema kwamba huu ujauzito ni wa mtu mwingine na Majani hahusiki. Tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.